Mgeni rasmi iliyoko mbele yako, mmoja wa kwaya Antonio Padua, parokia ya Katubuka. Siku ya leo ni siku ya tamasha la Pasaka, ni kumwimbia na kumtukuza Yesu Kristo mfufuka na kumwadhimisha ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nikukaribishe Baba, utukabidhi mikononi mwa Mungu na ratiba iendelee. Karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mwenyezi Mungu, tunasema asante, tunajikabidhi mikononi mwako. Utusaidie katika uinjilishaji unaofanyika leo, kweli tukuimbie katika roho na kweli. Utusaidie kuonyesha vipaji vyetu kwa nguvu ulizotupatia na kwa uwezo uliotupatia. Tuyafanye yote si kwa ajili yetu sisi wenyewe, bali kwa sifa na utukufu wa jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bikira Maria, msaada wa daima.
Tuombe.
Mtakatifu Cecilia, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Utuombe. Hebu mchapie makofi katibu Baba Askofu. Wana wa Mungu, tumsifu Yesu.
Katibu wa Askofu Jimbo Katoliki Kigoma, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Parokia ya Katubuka na mwenyekiti wa liturujia wa parokia yetu, wageni waalikwa wote na wanakwaya wote, tumsifu Yesu Kristo. Basi asante. Nimepewa kazi tu ya utambulisho. Nitaanza na wanakwaya wetu. Basi popote mlipo mtanyosha mkono na mtakuwa mmewakilisha. Nianze na kwaya ya Viwawa kutoka Kigango cha Buhanda Businde. Popote mlipo mnyoshe mikono.
Katibu wa Askofu wa jimbo letu la Kigoma, Mheshimiwa mwenyekiti wa muungano wa kwaya za parokia yetu Antonio wa Padua, waheshimiwa waalikwa kutoka vigango vyote, nanyi nyote wanakwaya mliotuunganisha hapa, tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa niaba ya kamati tendaji ya parokia, Mheshimiwa Baba Padre, mimi nipo hapa kwa ajili ya shukrani tu. Baada ya hapa, niamini kwamba kwa jinsi ambavyo uongozi wa Antonio wa Padua umeandaa sherehe hii, kimsingi ni sherehe kubwa, na niwaambie, kiongozi alisema sio mashindano. Ni kweli sio mashindano, lakini sisi tunaoangalia hatukosi la kusema. Kwa hiyo hata kama sio mashindano, sio kwamba kama hujafanya vizuri hatutasema kwamba hawa hawajafanya vizuri. Yanaweza yasiwe mashindano ya kuratibiwa, lakini yakawa mashindano ya kisirisiri. Kwa hiyo niwaombe kila mmoja ambaye amejiandaa muweze kujipanga vizuri na kukimbia vizuri kadiri ambavyo mimi nawafahamu wote mmejiandaa. Kwa haya machache ambayo nimeongea, niwakaribishe sana viwanja hivi vya Katubuka. Ni viwanja vya Katubuka kwa sababu hata hapa tulipo shule ya Carmel ni ndani ya eneo la Katubuka, kigango cha Katubuka. Karibuni sana na asanteni sana.